Shalom, shalom. Karibu katika maombi ya usiku wa manane. Maombi ni dawa. Maombi ni uponyaji. Maombi ni nguvu za Mungu kwa wanadamu. Tunapomwomba Mungu katika usiku, Mungu anaonekana katika maisha yetu. Tambua, wakati umelala ni wakati ambao adui anafanya kazi ya kutafuta maisha yako na vitu vyako na watu wa karibu yako. Wewe ni mwanajeshi wa Bwana, ndio maana Mungu anakutaka uombe. Huko mtu unanisikia, unatamani upate usingizi lakini umekosa kabisa usingizi. Unawaza ni kwa nini, changamoto na mawazo yamekuwa ni mengi, usiku ulali, wakati wengine wanapumzika, wewe usingizi umepotea. Maombi haya yatakufanya kabisa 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 uende ukapumzike na utamshangaa Mungu kabisa, kwa sababu Mungu ni mkuu. Wacha nikwambie, yale yote ambayo adui anaweza kuyafanya, wanadamu wanaweza kuyafanya, Mungu anaweza kafanya zaidi kabisa, maana nguvu na uweza wa Mungu ni zaidi ya mfumo wa kibinadamu. Na wewe ambaye ni mtu wa maombi, ni mwana maombi, ndio wakati wako wa kuomba. Unapojiunganisha na maombi haya yatakutia nguvu na yatakupa wepesi, na unaweza kuyafanya kuwa sehemu ya maisha yako, kafanya kuwa sehemu ya ibada yako, ukawa unajiunganisha nayo kila unapopata nafasi ya kuamka, ili usichoke, ili usiishiwe maneno ya kuomba. Naamini atakutia nguvu katika jina la Yesu. Tunasimamia kitabu cha Zaburi sura 17 mstari wa 8. Unilinde kama mboni ya jicho, unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako. Wakati huu nenda kashushe malaika wa ulinzi, fungua lango la malaika wa ulinzi usiku huu wa manane. Alika lango la malaika wa ulinzi. Pengine uko nyumbani kwako au upo kazini, umekuwa zamu na unatamani upate utulivu sasa wa kuomba. Alika malaika wa ulinzi, alika malaika wa ulinzi hapo ulipo. Uko safarini lakini umeshtuka, umesikia msukumo wa kutafuta maombi na kujiunganisha nayo, maombi ya usiku wa manane, na Mungu amekukusudia, ndio maana amekusukuma kukutana na maombi haya. Ninaamini utaenda kuona mambo makubwa Mungu akitenda juu ya maisha yako. Kuna kitu ambacho umekiota, umesikia kushtuka, umesikia moyo wako kama kupiga sana, unasema Mungu, kuna nini kinaendelea? Nenda kaalike sasa malaika wa ulinzi, alika malaika wa ulinzi sasa, alika malaika wa ulinzi. Shusha nguvu ya Mungu kwenye lango, shusha nguvu ya Mungu mahali ulipo, shusha, shusha, shusha malaika wa ulinzi. Agiza malaika hao waende kwenye malindo yote yako, malindo ambayo inatakiwa uwatume malaika, uwaambie wayaendee huko wakaweke ulinzi. Pengine una watoto wako, una ndugu zako, una wazazi wako, una watu ambao wako mbali na wewe. Kuna vitu ambavyo unafanya biashara au kazi unahitaji vilindwe na nguvu ya Mungu ili adui asiguse. Tuma malaika kwenye malindo hayo, waende huko huko kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, Mungu akutie nguvu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Haya sasa, wakati huu twende tukamwambie Mungu atupe amani na nguvu ya maombi. Nenda kamwambie Mungu akupe amani na nguvu ya maombi. Unajua kama una amani ndani ya moyo, kuna uchungu, kuna mzigo, utashindwa kuomba vizuri. Lakini ukipata amani ya Kristo na nguvu ya maombi, utajikuta unaweza kuomba kwa muda mrefu. Bwana Mungu, tunaomba amani sasa na wepesi wa maombi na nguvu ya maombi. Baba, tunaomba amani. Naomba amani kwa ajili ya mtu huyu, naomba amani kwa ajili ya familia hii, naomba amani sasa usiku wa leo, naomba amani kwa jina la Yesu Kristo. Achilia amani yako. Pengine kuna magomvi yametokea, pengine kuna vitu vimetuumiza, pengine kuna vitu vimeumiza mioyo yetu, tumekosa amani, tunawaza, tunalala, tunakosa usingizi. Baba, naomba amani, naondoa kila uzito, naondoa kila roho ya giza. Hata sasa Bwana, niko tayari kupokea nguvu ya maombi. Mwambie Bwana, niko tayari kupokea nguvu ya maombi. Pokea nguvu ya maombi, hiyo inaingia ndani yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, jitie nguvu. Pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi, pokea nguvu ya maombi. Hivyo hivyo unavyoendelea kuomba, tamka, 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 usinyamaze. Jiunganishe tu na maombi haya, endelea kutamka na wewe. Mungu anataka na wewe utamke, ijapokuwa na kuongoza katika kuomba, bado na wewe unahitaji kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, jitie nguvu, endelea kuomba, endelea kuomba. Achilia nguvu ya Mungu mahali hapo ulipo, achilia nguvu ya maombi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutamka maombi hayo kwa jina la Yesu, vile Roho wa Mungu anakusukuma, vile Roho wa Mungu anakuongoza kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo uteke, uteke, kamata anga la usiku, kamata anga la usiku huu, kamata anga la usiku huu. Twende sasa tukavamie kila falme na ngome za kuzimu ambazo zinapambana na maisha yetu. Twende katika ulimwengu wa roho, ama katika ulimwengu huu, nenda kwenye ulimwengu wa roho, chukua hatua, chukua hatua ya kimaombi, ingia katika ulimwengu wa roho, shughulikia maanga yote, shughulikia wakuu wa anga wote wanaoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wanaoleta giza, wanaosimama na kupita kwenye nyumba yako, wanaopita pita kwenye madhabahu za maisha yako. Nenda kashughulikie sasa, nenda kaangushe hizo roho za giza, wachawi wote, roho za kiganga.
Za kimizimu, roho za kurudishwa nyuma, roho za kuonewa, roho za kukupa ukavu wa maombi, roho za kukupa ukame, nenda kashughulikie, piga hizo falume za giza. Nami naenda kukanyaga hizo madhabahu zote ambazo zinainuka kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako, zikuachie kwa jina la Yesu, ziachie maeneo yote. Nazunguka hilo eneo ulilopo, nazunguka hapo mahali ulipolala, nazunguka mahali ambapo unaombea, nazunguka mahali pote, mahali hapo panafanyika kwa madhabahu. Sasa iko nguvu ya Mungu inashuka, inaenda kupiga madhabahu zote za giza. Tuma nguvu ya Mungu huko huko wanakopita pita, wanakoweka uchawi wao, wanakoweka vitisho vyao, wanakoweka silaha zao, ninavunja kwa jina la Yesu Kristo kila wakuu wao, kila mamalikia wao wanaosimama ili kuzuru maisha yako, ili kuzuru mipango yako, iharibiwe njia yao kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho nakituma ili kidhuru maisha yako kisifanyikiwe kwa jina la Yesu. Natangaza kwa mamlaka niliyopewa, kisifanyikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Wakati huu sasa, chukua hatua ya kupeleka mahitaji yako. Una mahitaji ambayo ulikuwa unahitaji Mungu aweze kusaidia, Mungu aweze kukutendea. Usiku huu ni usiku mzuri wa kimaombi, peleka hayo mahitaji. Unahitaji hili na lile, unahitaji Mungu akufanyie nini? Mwambie Mungu sasa. Mungu wetu ni mkuu sana na anasikia maombi yetu. Mwambie Mungu nini unachohitaji, peleka hayo mahitaji. Kuna mtu unahitaji umuombee, muombee sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika uwepo huu. Roho Mtakatifu tumeshamualika, iko nguvu mahali hapa inaendelea kukuhudumia, iko nguvu ya Mungu hapo hapo ulipo inakuhudumia sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, jitie nguvu, jitie nguvu, jitie nguvu. Tamka, tamka, tamka hayo mahitaji, tamka usiku wa leo, tamka, tamka hiyo haja ya moyo wako, tamka, tamka hao unaowaombea, endelea kuwaombea. Mungu naomba akusaidie, Mungu namuomba akusaidie, Mungu akutetee usiku huu, Mungu akusimamie, Mungu akusimamie, Mungu ayasikie maombi hayo unayoyatamka, Mungu ayapokee. Mungu naomba uyapokee maombi ya mtu huyu, yapokee Bwana. Sikia kilio chake, sikia mahitaji yake, sikia Bwana anachokiomba, kipokee Bwana, kisikilize Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka wepesi wa kuomba uingie ndani yako katika jina la Yesu. Natamka wepesi wa kuomba uingie ndani yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba Roho anavyokuongoza. Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze, jitie nguvu, jilazimishe, omba, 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 inuka, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usikubali adui akachukua nafasi. Endelea kuomba, iko nguvu ya Mungu hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Pokea majibu hayo, pokea uzima huo, pokea ushindi huo, pokea amani hiyo kwa jina la Yesu Kristo, amen. Unaweza ukaendelea kuomba. Ni mimi mwombezi Pastor Godwin Ndelwa niliyokuwa naomba pamoja nawe. Ninaamini Mungu anaendelea kukuhudumia. Yarudie rudie maombi haya pale unapopata nafasi, utaona Mungu akifanya mambo makubwa katika maisha yako na utaona wepesi wa ajabu Mungu akiuachilia ndani yako. Mungu akubariki sana. Unaweza kuendelea kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Wasiliana nami kwenye namba hiyo ya WhatsApp, niambie nini Mungu anaendelea kufanya juu ya maisha yako, unasikia nini unapojiunganisha na maombi haya, nami nitazidi kukuombea. Au unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.